Muhammad ibn Ishaq ibn Mandah rahimahullah alifariki mwaka wa 395. Kataba an 1700 shaykhin, naye amechukua ilmu, kaandika ilmu kutoka kwa mashekhe zaidi ya 1700, 1700. Na hii pia ya kuonyesha wewe wakati wa salaf wanaovyuoni namna walivyokuwa wengi. Wakati wa salaf ulama walikuwa ni wengi, na ndio maana wakati ule watu wa bid'a walikuwa hawana nafasi ya kunyanyua vichwa vyao, wakiogopa, kwa sababu akinyanyua kichwa chake tu kuna mashekhe hao wa kisunna kwa maelfu, utakabwa, upigwe nyundo kwa huku, upigwe nyundo kwa kule, ukijishtukia hivyo usikia kisunzi, Hamis khurafi tena, nishawacha. Lazima useme hivyo. Leo hao wasema kwa sababu wazungumzaji wa sunna wako wachache, ndio muona wainua vichwa vyao. Alafu wengi katika watu maskini hawana elimu, hawaelewi. Kwa hiyo zungumzwa jambo la kielimu pale, akatahadharishwa mtu asielewe, bali akajiona yeye mjuaji. Anapoona wale mashekhe wa kihizbi wakaa na makhurafi, wakaa na nani, bwana, hivi ndio inavyotakikana bwana, ha? Mashekhe wakae pamoja bwana, katika nini? Kula pilau. Kama dini haisemi hivyo. Alikuwa mimi nasema we nani, watokea wapi? Sio maneno hayo umeyatoa wapi maneno hayo? Lakini watakuelewa? Hawezi kuelewa. Wengi katika watu hawaelewi, na ndio maana ahlul bid'a wakapata nafasi ya kuwachezea watu wengi, kwa sababu watu hawataka kusoma dini yao, na wale wanaowatakia kheri na wanaoonea uchungu, wanaowafikishia ilmu, wawachukia, hawataki. Wewe fikiria, wewe shekhe wako wa kisufi ile kikhurafi leo akupa muhadhara kwenye maulidi, kesho muimbaji kwenye harusi mbele ya wanawake aimba, aimba huyo pia yeye yumo, ashindana na wale waimbaji wa kifasiki, ashindana nao. Alafu kesho waje kumkuta yule khurafi maskini mfuati yule mfuasi yule bado yuko pale pale, shekhe wangu bwana, wewe huna haya wewe bwana. Wewe waonaje ungelikuwa waishi Umarekani kwa mfano, shekhe wako na shekhe wangu Michael Jackson, wewe wajiona uko sawa wewe? Ah, wewe si mzima wewe. Na huyu huko Afrika shekhe wangu Bob Marley bwana. Sasa tofauti iko wapi? Sema wale makafiri, lakini si waimbaji tu. Na nyinyi pia mna mshekhe wenu waimbaji, aimba swa aimba kwenye harusi katikati ya wanawake na nini, ajali. Na kesho atakuja msikitini atatoa khutba. Alhamdulillah, ahlu sunna hawezi kukubali upuzi kama huo. Wewe jaribu kujifanya ni imamu wa msikiti, kisha nenda kaimbe harusini kwa wanawake kule, kisha uje msikiti wa sunna uone utafanywa nini. Innal hamdalillah, wewe utavutwa ukosi chini. Simame mtu mwingine atoe khutba, tukupe wewe khatibu. Khatibu kutoka wapi? Wataka kuzungumza nini hapa? Useme nini wewe mwimbaji mkubwa? Haya bara, tafuta mahali pa kwenda hapo. Hatuna maimamu waimbaji waimbaji hapa. Hakuna mtu wa sunna atakubali upuzi kama huo. Lakini maskini watu wachezewa, na ndio mashekhe wao.